Kuna Ijumaa pili nilitabiriwa kwamba nitapokea 500,000. Itakuwa ni mwezi wa 7. Lakini nimeshangaa hiyo 500,000 nimeipokea hata mwezi wa 7 haijafika.
Yesu makofi mengi. Yesu amekupa.
Yesu amenipa.
Aha.
Ninashukuru sana na
Na umempa Mungu.
nimeshampa Mungu.
Umemletea. Ndio ulionitumia eh?
Ndio, ndo niliyoituma kwenye simu.
Ah, ndio ile. Ehe.
Mimi mwenyewe nilishangaa 500,000 kuipokea kirahisi sio mchezo. Nikasema kweli madhabahu hii inatenda.
Ha?
Nimefurahi pia kuipata hiyo 500,000 na nimemtolea Mungu, maana sio kitu rahisi.
Amen.
Kitu kingine niliota ndoto.
Aha.
Katika kuota ndoto, hiyo ndoto nimeota nimeibiwa.
Mm. Mhm.
Kuna mkoba wangu nilikuwa nimeweka. Akaja mwizi, akachukua ule mkoba wangu akawa amekimbia nao.
Mhm.
Sasa pale tunapofanya kazi kuna wakaka, kuna kaoshi inaosha pale, wanaosha magari.
Mhm.
Wale vijana wakamkimbiza yule mwizi.
Mm.
Wakamwambia wewe unaiba mkoba wa nesi wetu, rudisha. Lakini mimi niliwaambia nyie mwacheni, mwacheni aende na huo mkoba. Baadaye wale wakaka wakamfukuza lakini hawakumuona. Mimi nikamwambia nyie mwacheni. Kama nasali madhabahu ya mtumishi Daniel, nilichokitamka kwenye ndoto.
Kwenye ndoto sasa.
Kama nasali kwenye madhabahu ya mtumishi Daniel, huo mkoba wangu atafanyaje? Ataurudisha.
Mhm.
Kweli Mungu alitenda, ule mkoba ulirudi mikononi mwangu. Hapo niko kwenye ndoto. Niko kwenye ndoto, niliposhtuka nikasema kwa jina la Yesu.
Mhm.
Nilikemea tu hivyo nikawa nimeshtuka, sikujua kingine kilichoendelea, lakini na imani madhabahu tu ndio ilirudisha ule mkoba kwa nguvu ya madhabahu.
Yesu makofi mengi kabisa.
Kwa hiyo tuendelee kuiamini madhabahu jamani.
Acha wivu, sema amina huko, unashangaa nini? Yesu makofi mengi wewe, unashangaa nini wewe?
Tuendelee.
Kama ushangilie unatarajia utapata ushuhuda gani wewe kama ushangilie?
Ina maana wale vijana waliomkimbiza kwa macho ya kimwili hawakumuona, ila madhabahu ndio ileta ule mkoba.
Mhm. Ilimuona. Unamwambia nini Mungu na wapenzi watazamaji? Waendelee au wachomoke?
Jamani, mimi namwambia Mungu kwa kweli tuendelee kuiamini madhabahu. Inatenda, inafanya. Amina. Cha msingi tu tusiwe tunakuja kwa kulashalasha.
Amen.
Mm.
Kama tunasimama sehemu moja, tusimame sehemu moja na kuiamini.
Amen.
Amina.
Amina. Sio leo unakuja umetolewa unabii, kesho unaondoka uonekani.
Mm. Mm.
Watu tunakuwa muda mwingine tunakuwa wengi, muda mwingine wanakuwa wachache.
Mm.
Sasa mtu anakuja kwa kutest tu kwamba ngoja mimi niende na shida zangu moja mbili tatu, akaniambia tu kitu labda pengine naweza akinishaniambia hicho kitu labda niende kwa mganga fulani nikamueleza kwamba hichi kitu labda kilitolewa sehemu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu jamani, tumwamini Mungu, hii madhabahu ina nguvu.
Nimemaliza kuwapatia neno la wosia.
Nimemaliza.
Hebu kapokee nyingine milioni 1 tena, kapokee milioni 1. Nenda kapokee sasa milioni 1. Tarehe 10, tarehe 25 mwezi huu. Milioni moja, milioni moja, milioni 1 naiona. Yesu makofi mengi. Karibu.
Ushindi, ushindi.
Inatosha. Weka tu sauti kwa tu kwa. Usikike.
Ushindi, ushindi. Kwa majina anaitwa Beatrice Castro.
Ndio.
Napenda kumshuhudia Mungu kwa kitu kimoja kuhusu kufunga.
Ha?
Namshukuru Mungu toka nimeokoka au toka nimemfahamu Kristo sijawahi kufunga miaka 16.
Ukuwahi kufunga. Ulikuwa ni kula tu bichi. Ehe.
Hata mtumishi wa Mungu alikuwa labda akizungumza habari ya kufunga, ilikuwa ikifika kama saa 8 mchana, nasema bora ni ile najisumbua.
Unapiga.
Lakini kupitia madhabahu hii nimejifunza maana ya kufunga, na kuna vifungo vingine mpaka ufunge ndipo ufunguliwe.
Unaona? Hebu kazie hapo, kuna vifungo vingine.
Unatakiwa kufunga ndipo ufunguliwe.
Unaona? Si unakuja umeshiba kande hapo unataka uombewe na nani? Funga naye kama anavyofunga na mimi. Ehe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, na washauri tujitahidi kufunga kidogo.
Kwa sasa hivi unafunga kabisa.
Ndio.
Kama siku ngapi hivi umefunga? Hapo za nyuma hapa.
Hizi za nyuma
Yaani maana ulikuwa unaweza ngapi?
nilikuwa nafunga Alhamisi na Jumapili.
Na
Ila baada ya kutangaza ndio nimeanza tena kufunga toka.
baada ya maombi ya siku 12 umefunga tena. Na leo umefunga. Soma. Yesu makofi mengi. Madhabahu hii itakutia nguvu kwa jina la Yesu. Sema amina, amina, amina. Kitu kingine.
Na kingine pia napenda kuzungumzia kuhusu kumtegemeza baba yetu wa kiroho. Hicho kilinigusa siku ya mwezi uliopita.
Nilisahau. Hebu nani hiyo kata mute. Damu ya Yesu.
Kwa majina naitwa Esther Salvatore Mwandiki, natokea Lumala. Ndiyo.
Ndio, na shida gani?
Mi shida yangu nilipata yani hapa karibuni tulipata changamoto ya msiba. Baada ya changamoto ya msiba nikawa nimeelekea msibani, nikawa nimerudi. Niliporudi nilikaa kama siku 4. Nilipokaa siku 4 ilikuwa Jumanne ya juzi. Ghafla mtoto nilivyokaa alikuwa anaumwa. Sikuelewa anaumwa nini maana alikuwa ni mzima anacheza. Unaona? Alipokuwa amekaa analala tu haamki ndani ya siku nzima, hali chochote. Ana miezi 10 sasa hivi. Hali chochote, kawaida yake atakula, atacheza, atafanya nini? Nikaamka asubuhi ya Alhamisi nikaenda hospitali. Baada ya kupimwa nikaambiwa mtoto wako ana hali mbaya, ana nimonia kali, ambayo nimonia hii anahitaji sindano za masaa zaidi ya sindano 6. Hizi sindano itabidi achome mtoto wako, ukicheza utampoteza. Nikashindwa kuelewa kwa nini tatizo limetokea ghafla na ni kitu ambacho cha kunishtukiza. Mbona anavaa masweta kwa wakati? Mbona haogi maji ya baridi? Mbona hafanyi hivi? Na nipo makini, ni nini kinaendelea? Nilijiuliza maswali mengi wakati daktari ameniandikia kwamba sindano subiri uje umchome. Siku hiyo sikuchoma sindano, ilikuwa Alhamisi. Baada ya hapo nilikuja ibadani, nikanyaga ibadani, mtoto akawa anaendelea vile vile, hali wala nini, zaidi ya siku 5 ananyonya tu. Sasa kunyonya kumshibishi. Nikaja baada ya hapo nikamwona mtumishi, nikamweleza baba, nikamwambia babangu wa kiroho, huyu mtoto ana changamoto moja, ila nimeambiwa ana sindano, bado hizi sindano hajachoma. Baba akamwombea huyu mtoto, akawa amemtamkia neno, akamwambia huyu mtoto atakuwa mzima. Ilikuwa Alhamisi ya juzi. Nilipofika nyumbani Ijumaa, kweli mtoto asubuhi aliamka anacheza vizuri, lakini nikasema kwamba babangu wa kiroho amemtamkia neno, huyu mtoto amepona. Nataka nithibitishe ni kweli Mungu wetu anatenda katika miujiza ya hapa. Nikachukua tena hatua, nikaenda hospitali Ijumaa hiyo hiyo. Nikaenda tena kumpima. Kufika hospitali tulikuwa na mtoto wa kakaangu. Tukafika kwa daktari, daktari alipompima akasema hiki kifua chake mbona ni kizuri, mtoto wako hana shida wala kifua hakina matatizo.
Yesu makofi ya hii madhabahu. Mungu anayetenda hapa na wewe akutendee kwa jina la Yesu. Ukisema amina, kuna nguvu inakuja. Mungu anayeponya hapa na wewe akuponya kwa jina la Yesu. Yaani ukamleta hapa mtoto nikamwombea kule ofisini, si ndio?
Ndiyo, amina.
Mara ya kwanza umeambiwa yuko na typhoid, yuko sina mambo mengi mengi.
Walipima vipimo vyote, malaria sijui nini, hakuna chochote. Ila walisema ana pneumonia kali.
Na ukaenda chukua dawa dimonia kali. Na dimonia ndio zinaua watoto eh?
Ndiyo, aliandika sindano.
Ukaenda kuchukua dawa sasa.
Hapana, niliandikiwa sindano za masaa, wakasema ana pneumonia kali.
Au kuchukua.
Sikuchukua sindano yoyote, niliacha nikarudi nyumbani.
Na au kuchoma sindano.
Sikuchoma. Baada ya kurudi nyumbani Alhamisi ndo nikaja ibadani, mtumishi akamtamkia neno akamuombea, akasema amepona. Asubuhi mtoto alicheza na akala, ndio akala viazi ulaya na chai, nikampeleka tena hospitali Ijumaa hiyo hiyo.
Anacheza. Ukampeleka sasa. Ukarudia tena.
Nikarudi nikaenda hospitali tena.
Wakasemaje?
Walipompima kipimo cha kifua pneumonia, wakasema mbona kifua chake ni kizuri? Hana haja ya kuchoma sindano yoyote. Mimi nikalazimisha nikasema labda sindano, akasema hapana, mimi ni daktari nimesomea, huyu hana kifua cha kusoma sindano, mtoto yuko vizuri, labda nikupe dawa tu hii ya kawaida ya chupa ya maji.
Sema huyo ni Yesu. Sema huyo ni Yesu. Wachawi waliokuwa wamepanga kumuua huyu mtoto mtoe ndonje wamefeli.
Amina.
Wamefeli. Niliwahi onyeshwa kwenye ulimwengu, unajua kama umejiunganisha na mimi nitaona tu. Niliwahi onyeshwa kwenye ulimwengu wa roho kuna hatari nampata huyu mwanangu akiwa sijui wapi amesafiri. Nikaja kuambiwa amesafiri.
Nilikuwa Ukala.
Nilionyeshwa, nililetewa kama video hivi. Niko naomba. Nikaja nikauliza hapa, yuko wapi amesafiri? Kumbe palikuwa na vita kule, huyu mtoto mchukue. Sasa basi wamefeli na wafe wenyewe, sio huyu mtoto. Na hiyo hali sirudi, awe mzima. Amen.
Yesu makofi mengi. Unawaambia nini ndugu watazamaji hao? Unawaambia nini wapendwa hao?
Mimi ninachotaka kuambia jamani, madhabahu hii ina nguvu. Ukiamini unapokea na ukiamini unaponywa. Mungu anayemtumia baba yetu wa kiroho Daniel ni Mungu wa tofauti. Amini, usiwe mtu wa kuishia njiani, usiwe mtu wa kukata tamaa.
Amen.
Utapokea na utapona.
Una imani sana wewe. Mpe Yesu makofi mengi. Yesu makofi mengi. Yaani hapa nilishakataa kuhudhuria msiba wa nani? Nilishakataa hizo biashara mimi. Hapa hakuna magonjwa. Na wewe hautaumwa. Karibu binti yangu.
Ushindi, ushindi.
Kamependeza jamani. Hey, karibu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Deusdedit Malembo.
Marembo. Na marembo mwenyewe huyu hapa nakukodolea. Ehe.
Mimi nilitokea Kahama, nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa nasumbuliwa na majipu kwa miaka 18.
Ha?
Nasumbuliwa na majipu 18
Majipu miaka yalikuwa sehemu gani?
masikioni.
Masikioni miaka 18.
Ndiyo.
Ehe.
Na haya majipu yalikuwa yakija kwa mwezi yanakuja mara 4. Naenda hospitalini napasuliwa, nikipasuliwa linarudi.
Mhm.
Yaani kuja mara 4. Ushindi. Kwa majina naitwa Elizabeth Deusdedit Malembo.
Mhm.
Mimi nimetokea Kahama, nilikuwa naishi Kahama, lakini nilikuwa nasumbuliwa na matatizo ya ugonjwa, nilikuwa nasumbuliwa na majipu kwa miaka 18.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haya majipu yalikuwa yananisumbua sana, yananitesa. Yaani nikienda kufanya kazi mahali, hiyo siku nikishaanza kufanya kazi simalizi wiki, majipu yanaibuka.
Kila baada ya muda gani?
Yalikuwa yanakuja yani kila mwezi.
Kila mwezi.
Ndio.
Mhm.
Aya, nimehangaika nayo nikaenda mahospitalini. Nilivyoenda mahospitalini wakawa wananipima wanasema sina tatizo lolote.
Mhm.
Ndo baadaye tukazunguka tukazunguka sikupata unafuu wowote.
Ndio.
Ndo nikapewa uinjilisti na mdogo wangu.
Mhm.
Anaishi kwa nani pale. Akanambia
Anaishi kwa nani pale? Kwa Toru. Mwanangu huyu jamani. Ehe.
ndo akanipa uinjilisti akasema huku yupo nabii, we njoo atakusaidia hayo matatizo yako yamekutesa mno dadangu.
Mm. Mm.
Mimi sikumwamini, nikamwambia kweli nitasaidika?
Mm.
Akasema kama kweli una imani na imani unayo ndani yako utapona.
Mm.
Na mimi sikukataa, nikawaambia wazazi wangu.
Mm.
Nilivyoambia wazazi, wazazi wakakataa, akasema wewe hayo maombi ya nini, twende tu kwa waganga ukatibiwe.
Mm.
Mimi nikamwambia mama, baba, siwezi enda tena kwa waganga, maana angalia kwa waganga tushapeleka vitu vingi lakini sipati.
Mlitoa nini na nini kwa waganga?
Kwa waganga tulipeleka pesa, tulitoa kuku, niliwekwa kwenye mavyungu, nikavishwa mavitambaa, nikapelekwa njia panda, nikachanjwa chale, nikaoga madawa, lakini sikupata unafuu wowote.
Mhm. Mhm. Eh. Eh.
Asa nikawa na imani, nikawaambia wazazi wangu mimi nitaenda huko huko.
Eh. Mm.
Haya, wazazi wangu wakasema basi nenda, sisi tuna imani tu, ili mradi uende ukapone.
Mhm.
Kasema sawa, nikaja. Nilivyofika hapa nikakutana na baba.
Mhm.
Nilivyokutana na baba akaniombea. Nilikuwa na matatizo mengi sana, nilikuwa na mapepo 200 na kitu ambacho kilikuwaga hakijawahi kutokea maishani mwangu. Naenda kwenye makanisa mengine sijawahi kudondoka wala sijawahi yani ile kwamba na mapepo sijawahi.
Moto hapa ni wa hatari. Ehe.
Lakini nilivyofika hapa nilianguka, nayo mashetani yaliyokuwa ndani yangu yakajieleza. Haya, baba akaendelea kuniombea, ameniombea.
Ehe. Ehe.
Sasa hivi najisikia vizuri, nimepona.
Umepona
Nimepona. Alafu pia baba akanitabiria akanambia, si ugonjwa wako unarudi kila mwezi, huu mwezi utaisha, ugonjwa wako hautorudi tena.
na ukurudi.
Na hujarudi mpaka leo hii, mpaka muda huu.
Piga makofi kwa Bwana. Unavyotoa ushuhuda hivi unamgusa Roho wa Mungu wewe binti. Hautateseka kabisa kabisa.
Amina.
Ehe.
Aya, nilikuwa Sikai juani, yani nikikaa juani, yani natamani nianguke kichwa. Nilikuwa sifanyi kazi nzito, nilikuwa sijitwishi maji, lakini sasa hivi najitwisha ndoo ya maji na nafanya kazi nzito, namwimbia Bwana na msifu, kila kitu nafanya.
Tuseme amina huko. Tumshangilie Yesu kabisa aliyesema.
Nikamwelezea mamangu, mamangu akasema na mimi nitakuja nije niombewe.
Nyie mje tu mkutane na mimi hapa. Niwalalue. Amina. Sema fire. Kingine
Ushuhuda mwingine ilikuwa siku ya mkesha wa kuamkia mwezi wa 4.
huu wa juzi.
Ndio tulikuja kwenye mkesha. Tulivyokuja kwenye mkesha tulikuwa na baba. Tukaomba na baba hapo, baadaye akatamka kama una alama yoyote kwenye mwili wako, iwe ya kichawi, iwe ya nini, naifuta. Baba alivyotamka hivyo nikasikia mkono unaniwasha, mkono ukaniwasha, nikapiga mayowe. Kulikuwa na alama hapa, mganga alinichoraga alama ya eni hapa kwenye nani mkono, eni, akanichoraga na viwembe, akanichora na kwenye mikono.
Eni. Eni.
Hizo alama zote alizonichora zote ziliwasha huo usiku.
Baada ya kuosha
Baada ya hapo sasa hivi niko vizuri na mkono uko vizuri.
zimefutika. Hizo alama zimefutika.
Ndio. Ndio, niko vizuri.
Sema huyo ni Yesu. Usiposhangilia ya wenzako hapo, usipomshangilia Yesu kupitia wewe utoboi. Suti haujavaa, mimi nashangilia na suti yangu hapa. Tangu umezaliwa hujaivaa hata suti, maskini wa Mungu. Ila kusema tu amina na feri. Tuseme amina na una na. Sema huyo ni Yesu. Ehe. Haipo.
Sasa hivi sijisikii, yani kitu chochote kile, vifungo vyote vimeachia.
Hebu ruka kidogo.
Niko huru.
Uko huru.
Niko huru.
Piga makofi. Uko huru.
Niko huru.
Huru kweli kweli.
Kweli kweli.
Na waoaji waje tu, uko huru.
Waje, waje.
Waje wenye hela, hakuna wabaya wabaya hapa.
Maana baba, hicho kipindi nilikuwaga nawachukia sana wanaume. Yaani nilikuwaga siwapendi.
Hicho kipindi wakati unaumwa.
Yaani mwanaume yote akinitongoza, yani natamani hata sijui nimfanyeje. Nilikuwaga na nguvu za kutukana, yani nawatukana mpaka wakawa wananichukia, wanasema wewe binti una mapepo. Lakini sasa hivi yoyote yule.
Unawalala. Yoyote?
Yoyote yule, mimi sasa hivi niko vizuri.
Hapana. Na wengine vichaa, sio yoyote yule mwanangu. Kuna wengine mavichaa. Unakuta ni mwanaume nimevaa vizuri kumbe azimo, msema amina.
Amina.
Kwa sasa hivi sasa na wewe unasisimka.
Sasa hivi na mimi na hisia, kipindi hicho nilikuwaga sina hisia za mapenzi kabisa.
Sasa hivi zipo.
Sasa hivi na mimi najihisi kama ni mwanamke.
Zimejaa. Zimejaa gunia. Yesu magozi mengi. Yaani ukishaona uko huru bana ni raha hata kutoa ushuhuda.
Ndio hivyo baba, nimemaliza.
Umemaliza. Unawaambia nini ambao yani wametoka, wengine wanaishi tu pale chini tu, wewe umetokea Kahama. Wengine wako tu pale. Lakini bado ni wabishi bara, wanakuja leo kesho hayupo. Yaani ni uongo. Unawaambia nini hawa watu wengine? Na wengine wamefika leo na matatizo. Wamekuja kubipu, unawaambia nini wewe uliyetoka mbali?
Napenda kuambia kwamba ukishafika hapa kwenye hii madhabahu, amini kwamba kila kitu chote kimeisha, kesi zote zimeisha.
Sikiliza hicho kitu.
Kuwa na imani, ng'ang'ania hii madhabahu. Ikibidi hata kutumikia hapa, tumikia. Vifungo vyote vitaisha.
Umemaliza kuambia?
Na mimi hapa sitoki ng'o, nitakuwa hapa hapa.
Kwa hata Kahama urudi tena.
Sirudi.
Hamu rudi tena.
Ndiyo, mizigo yangu yote ishafungishwa inaletwa huku.
Wewe mume wako sana anakwambia acha kwenda huko na acha kuja. Yeye kafungasha na mizigo. Mwanangu, maisha yako yatakuwa mazuri sana.
Amina.
Umenishawishi sana.
Amina.
Yaani umenigusa kwenye moyo. Natakiwa nikupe nafasi kubwa sana sasa hivi wewe.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Wewe hiki ni chombo hiki, ngoja nitakwambia, nitakupa nafasi kubwa ofisini. Wewe ni chombo cha ajabu. Mungu akubariki mwanangu.
Amina. Amina.
Yaani umenigusa sana. Hale, njoo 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 njoo. Sema fire. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Nenda kanywe na soda mwanangu, hizi nimekupa kabisa. Kanywe soda. Yesu makofi mengi. Hizo nimekupa za upako kwa kafanikiwe kupitia hicho. Uende maisha ya juu kabisa kwa jina la Yesu. Mpaka watakushangaa kwenye hii madhabahu. Unapewa hela za upako. Ukija hapa sisimka kweli, jiachie. Si ushindi. Mimi ni kuku. Nimetokea bata. Hili ni jeshi hili. Huyu binti ananifaa kwenye huduma huyu. Nataka watu wa hivi sasa. Ananifaa. Ananifaa, jiandae, kuna nafasi kubwa sana inakuja. Hautaishi maisha ya majanga, nikipendeza mimi na utang'aa. Tena kafungasha na mizigo. Sasa ana hisia yoyote, yani wowote njoni tu. Kama hapa vinaongea uongo uongo tu. Bwana Yesu asifiwe. Siongee tu kweli. Hili jembe limejiachia nakwambia. Hey. Hey. Tunakupa nafasi kubwa sana wewe, ngoja. Huyu naweza nikasafiri mahala kabla sijapanda madhabahuni akawachokonoa watu afu nikapanda nikakuta moto. Huyu wakati nimekaa hapa nimehamishwa, niko kwa sehemu fulani nakaa sasa, najiandaa kwenda kupanda madhabahuni, nikamuona kama ananitengenezea njia pale. Baba akifika hapa mtafunguliwa, akifika hapa hakuna tatizo litakalobaki, hakuna kitakachosalia. Hebu amini tu, amini tu, amini tu, amini. Alafu nikajiona sasa nimeshafika, watu wanaanza kufunguliwa. Jiandae kuwa mwinjilisti wa hatari sana wewe. Ziara zangu zote na wewe watakuloga. Sema amina. Wamo humu. Katoka Kahama, kafika tu juzi, kapewa nafasi kubwa. Na Yesu jiachie na hiyo nani yako. Ukiwa hapa jiachie. Yaani ukija kutoa ushuhuda kama ukigaragara mimi ndo nakupenda. Wale wako tu niguse. Luka juu sema fire. Sema moto. Luka juu sema moto. Hey! Mwanangu nimekubariki hiyo hela. Wala usishangae, ngoja niangalie nyingine kama hii mumu. Mimi huwa naguswa sana. Sema fire. Kama imo njoo bebe. Tena hapo na bahati sijatembea na manoti. Wewe unakuja na manoti hapa madhabahuni. Ungebeba hata mara mbili wewe leo. Kuna zingine ziko wapi? Sema amina. Watu wameshabeba. Hii madhabahu ni hatari. Hizi hapa bwana. Njoo bebe na hizi. Kimbia. Kaongezee. Kimbia. Napewa upako mwanao. Ukipokea kwa mkono wangu utafanikiwa sana wewe. Utakuwa na biashara kubwa hapa mjini. Mwingine anaambiwa shika ya soda, naenda kupiga soda zote. Hata kama tumbo limejaa, ongezeni tu. Niliambiwa ninywe soda zote. Merogwa. Sema fire.
Huyo binti namwekea ulinzi, maana wachawi wamo humo kanisani. Namwekea ulinzi. Haya, namzingira kwa moto. Atakuwa na maisha mazuri, atakuwa na maisha ya kupendeza. Mimi huwa nawafuatilia mambo, niliona hata kwenye mtandao jana, na wajua wote hapa nawafuatilia wote. Kuna mwingine anapostiki status, anaposti watumishi wengine, atashinda kuposti baba yake. Chawi mkubwa, usema amina. So posti baba yako, useme this is my father. Wewe unaposti mababa ya Marekani, anakujua. Sema fire. Hata kama baba yako ni block ni English, wewe posti tu. Huyo huyo. Si umepewa na Mungu. Naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. Mbona mjamalizia? Sura za vitumbua tunaona hapa. Ukajisema hey! Utapinduliwa na huyo. Na mimi nafanyaga vitu kwa kuona nguvu ya mtu ndani ikoje.
Apokee, apokee,
Huyu atawapindua huyu.
achukue.
Uwe makini.
Amina, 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 apokee kwa jina la Yesu.
Kanaongea yani kanajiweza. Yaani hiyo video imerekodi vizuri, tutakuwa tuna zoom. Tunakuedit, sema amina. Kuingia YouTube utakutana na hiyo sauti yako. Yesu makofi mengi. Na kupitia wewe wavutwa watu wengi kanisani. Kupitia wewe watu wengi wavutwa wengi kanisani kwa jina la Yesu. Sema amina, amina kama rade. Sema fire ya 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 ya. Sema moto ya Mungu. Ndio maana hata mwanangu hapa, mimi kwenye mambo ya Mungu sitaki utani kabisa. Naweza nikalani hata cha kwangu nilichokizaa. Ndio maana takuwa kuwa makini sana, watoto wanapita pita madhabahuni ili weje. Sema fire. Sisi akili zilisharogwa na Yesu. Haleluya. Hebu cheza kidogo nikupe na zawadi.
Cheza, jiachie mama, jiachie, jiachie, jiachie.
Wapi makofi na vigelegele? Sema amen. Mwanangu, kale hii mwanangu ushibe. Nenda sasa, sema amina. Hakuna kuwapa watu. Bali zikiisha rudi. Kuna nini pale ofisini cha kukupatia tena kingine pale nini? Sema amina. Ukinishawishi, sema amina. Uje wewe na picha ya flame tumpe. Ai.
Amina,
Yaani mimi natoaga kila kitu. Yaani ukitaka tu, ukitaka unidake mimi, wewe mpende tu Mungu. Yaani unaweza ukashangaa na kupatia kila kitu mpaka huyu mama unaenda naye, mimi sina haja naye. Kwa nini sasa? Sema amina. Sina haja naye wa nini sasa? Nakupa kila kitu. Ngoja sadaka zitakuanza ukabeba na sadaka zote leo.
amina, amina, amina.
Yaani sadaka unabeba wewe zote. Mimi na Mungu hapo sasa nimekuonyesha mfano jinsi mimi unaona mimi nacheza mpaka na garagara hapa na suti yangu eh. Yaani mimi ukitaka kuwa adui yangu mchukie tu Mungu sana kuja ibadani. Yaani nakuona kama Lucifer. Tukipishana nje najua kama napishana na shetani. Sema amina. Sema amina. Au unasemaje?
Amina.
Uwe makini na wewe na koti lako. Sema amina. Okay, simama juu, sema asante Yesu. Chukua sadaka ya ukombozi, chukua sadaka ya shukrani haraka haraka.